Odi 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 odi. Mbona mmekaa kama haya. Wapi nakaa? Hata sikai.
Kaa bwana.
Eh?
Niambie.
Kuna jambo nimelisikia.
Wapi?
Tulia. Sasa na kutokana kidogo lilinikaa kooni. Nikaona bora nije nikwambie. Eh?
Jambo gani hilo? Si useme na wewe.
Unajua mimi binafsi kidogo mtu wa dini dini, kwa hiyo nikaona si vizuri mtu kusema angali hayupo. Hawa marafiki zako
Yupi?
Rebeka, Sheila, Manka.
Wamesema nini tena wale kila kichango hawaelewi.
Tulia, tulia. Manka bwana na Rebeka wanakusema eti bwana hapa saluni kwamba hausuki watu vizuri, Haupambi watu vizuri, mtu akiondoka vile vile bwana si kusuka. Sasa nikaona ili jambo si vizuri sana. Kwa hiyo nikaona mimi nilikuwa napita pita kitu kimoja. Sasa sijui wewe mwenyewe utalichukua chukuliaje hili swala?
Yaani wewe kazi hiyo niachie mimi.
Eh?
Si wananijua?
Eh?
Kazi hiyo niachie mimi. Wewe si umenifikishia bwana?
Ah,
Mimi nitaonana nao wao.
aya.
Nitakinukisha hadi wewe mwenyewe si unaelewa?
Aya.
Mambo yangu si unaelewa?
Mimi
Sasa wewe nenda Suzuki. Kajaja na ndio.
unajua sisi wengine watu wazima bwana. Kwa hiyo naomba unilinde. Aibu ifiche.
Usijali.
Sawa?
Usijali Suzuki.
Aya.
Mimi nakinukisha muda si mrefu.
Aya.
Wewe nenda.
Aya.
Wananijuaga lakini.
Lakini mama ndio hivyo unilinde.
Nakulinda Suzuki.
Eh?
Wewe sikutaji wala nini. Wewe nenda.
Aya, unilinde mama. Aya. Kwa hiyo labda hautakuwa na 2000.
2000 sina leo, sijafanya hata kazi bado.
Aya. Aya.
Wewe kwa kuomba. Suzuki.
Basi haya.
Haya poa.
Aya. Lakini mama nilinde.
Haya. Nakulinda Suzuki wewe. Wewe unaniambia mambo mengi hapa mtaani.
Lakini mimi unajua mimi ule wema tu ndio ambao umeniponza. Kwa hiyo naomba
Na una roho mzuri wewe, umnyimi mtu kitu. UTI.
Haya.
Haya.
Nimekwambia hela yako nakuletea jioni. Nipe tu wewe. Wewe usina shaka. Eh? Mbona kusimuelewa? Ah, come on. Kweli nakwambia hivyo kwamba haitakaa sana. Amini hivyo.
Naomba juisi.
Ah. Mtu fundi baskeli.
Samahani babu eh. Mbona unatatarika kama wachezaji wako uwanjani wanagombania mpira wa kona? Au na vijidudu mwenzetu?
Vidudu gani?
Hey, UTI babu ndio habari ya mjini kama unavyosema, utibiwe usije ukafa na kijiba cha roho. Upo hapo. Upo hapo.
Sheila wewe. Wewe mgunduzi kweli wewe. Mama wewe genius. Kama utakuwa umegundua ugonjwa wangu mama, naomba unitibie.
Nyu.
Eh?
Kutembea kwako tupu tu kushoto tupu. Ukiingia uwanjani si dakika mbili tu chali.
Mimi Sheila.
Embu kwenda zako huko.
Aya, ila kusema kweli Sheila umenikaa hapa. Mtoto yule amenikaa hapa. Eh? Sasa nashangaa na kama yule nani fundi baskeli. Yule anampa nini? Eh? Yaani hata nikinywa maji, hivi. Nikimina glasi hivi, namuona kadumbukia huku.
Niitie shoga, niambie ulichoniitia shoga yangu.
Yaani shoga yangu nikwambie, nilichokuta nacho kule nikotoka saluni. Yamenifika hapa. Tunasema mimi, wewe na Rebeka tumeongea umbea.
Uongo gani?
Tumesema kuwa yule dada saluni hajui kubondi, alafu lingine anabondi kutumia nani super glue.
Shoga yangu sasa hivyo vijidudu.
Yaani amenifika.
Tena vijidudu vyenyewe visivyoeleweka. Kwani Rebeka karudi msibani?
Sijui mimi shoga yangu.
Bwana, hebu achana nayo hayo mambo. Ila mimi nitafuatilia kichini chini nijue kidudu mtu gani ambayo kapeleka hizo habari. Achana nazo hizo habari.
Kweli hata mimi sielewi shoga yangu. Basi na hata amani.
Unajua Matisa, kuazimisha lazimisha link spoke zangu mimi mtakuja tugombane. Hiyo live kabisa na kuchana.
Angalia vizuri humo.
Wewe hujui mimi hizi ring spoke nazitoa wapi? Mnazisafiria mbali mimi hizi.
Wewe tazama humo zipo.
Zimepanda ndege hizi, shauri yako. Anaweza kuja nitoe uzi wote naenda kuomba wanawake wasikie kichwani.
Ah, angalia bwana, mbona hivyo? Wewe tazame tu.
Wewe wazee wa kazi.
Nimeiona.
Wewe baba.
Wewe nafikiri kitaenda wapi hapa?
Wazee.
Nimeiona. Una bahati.
Ah.
Wazee. Unaona hivi kile? Hivi kuna mikono.
Kabisa. Wewe unajua huyu Tisa ana tabia ya kuonga ring spoke zangu.
Huyo.
Anaonga
Ndio maana mwaka wa 8 huu hata kufunga lingi pia hajui. Yupo.
kabisa, zuzu kabisa.
Ovyo.
Wewe mwenyewe umekuja na lipi?
Bwana mtulie bwana.
Anakunyosha.
Ah, hapana wewe, mimi niko sawa wewe.
Nakunyosha, na kufunga hapo nakaa unatulia safi unanyoka.
Wewe. Ah, wewe acha utani. Na mimi bwana nimepitia tu mara moja hapa.
Najua.
Nikakutana na binti huyu nani Tunu. Nikakutana na Tunu kidogo akaniita kando na kunipa baadhi ya maneno ambayo yako moyoni mwake.
Unamtaka Tunu wewe?
Ah, sio mimi.
Kama unamtaka sema.
Sema.
Sababu kuna watu hapa maruwata ni kwa kina Tunu hapa.
Simo kabisa.
Tunamwambia tu naenda namfuata tu front na mchana makavu na nini. Mimi siogopi mwanamke.
Kwamba ametuma kuwa nije nikwambie wewe. Lengo lake kuwa amesema kwamba bwana Ivan anakupenda sana, ila alikuwa anashindwa jinsi ya kukwambia. Hivyo akaamua nitupe hivi kijembe hapa.
Ah, acha bwana, acha mambo. Unajua wewe Suzuki wewe.
Amekupenda sana wewe. Mimi.
Unakuja kuongea tu kile silesi mambo mazito kama hayo.
Ah. Tena nakupenda.
Unamsikia Makumbi, unamsikia Suzuki anapozungumza. Unaongea maneno mazito sana hayo.
Lakini mimi unajua hilo mimi naweza nikalikubali.
Kadamnasi ya watu. Ah.
Hilo mimi naweza nikalikubali.
Sio kweli.
Mimi nakwambia mara nyingi akipita hapa kijiweni tukuta macho hapo kwako tu.
Anaangalia banda.
Hicho sasa, jicho sasa.
Anaangalia banda.
Ah, wewe mtizamaji. Wewe mtizamaji.
Hapa si anaangalia banda.
Yaani mara nyingi akipita nakuta jicho la laini anakucheki kweli yani.
Anaangalia banda.
Shida yake huyu ni ubishi tu. Na ndio maana hata banda haliendelei. Shida ya huyu ubishi.
Na mnanivuruga?
Ameniita akanikalisha chini. Hapana, hapana, hapana hivyo.
Mnanivuruga?
La msingi wewe Ivan ni wewe tu kujitoa muhanga. Kwenda.
Mimi mwanamke namuogopa bwana, siwezi kwenda kirahisi rahisi tu hivi.
Wewe acha ujinga wewe. Bo?
Ila Tunu ndamfanyia kazi.
Hapo sawa.
Nitalifanyia kazi.
Hapo sawa.
Ila sasa tuelewane.
Naam.
Hapa hapa watu watatu. Sababu mimi nawajua nyinyi. Wanaume lakini sio wanaume.
Ah, wewe samahani bwana.
Ah, matusi hayo.
We
Haya maswala tumeyazungumza tukiwa watatu hapa.
hajazidi mtu.
Suzuki, Matisa.
Naam. Naam.
Haya maswala yakimfikia mke wangu, mimi nimekwisha. Mke wangu mnamjua, mke wangu John Cena yule.
Unakawia kupeleka wenyewe?
Mke wangu Sensia yule.
Sisi hatuna habari. Sisi habari tuombe.
Oho.
Haya atakuja sasa.
Umbea wenu uishie hapa hapa.
Hapa tuko watatu.
Mke wangu mnamjua John Cena yule.
Natambua,
Imekuwa
Mke wangu Sensia.
nakwambiaje? Natambua. Hapa tuko watatu. Sawa?
Basi masuala yenu yaishie hapa.
hawakawiagi kunogewa.
Tuko watatu. Na sisi hamna ambaye mwenye beza umbea. Labda tu ukinogewa na mapenzi ya Tunu uende ukamwadisie mwenyewe mke wako.
Wapi kila nani atamwambia?
Wewe
Yaani hivi wewe kwa akili zako timamu, yani mimi ninogewe na mapenzi ya Tunu afu nikamwambie mke wangu.
unaweza.
Si ushapagawa? Ushapagawa?
Wanapagawisha?
Hey.
Ha?
La msingi tu Ivan bwana, hilo swali lichukulie umakini sana.
Wewe tu.
Basi sawa, wewe endelea na shughuli zako, mimi ngoja nimalize kunyosha lingi.
Haya bwana. Haya. Jamani baadaye kidogo. Ah, lakini bwana zingatie.
Ah, sawa.
Haya.
Tunu huyo. Tunu wewe utaniua mimi jamani. Suzuki. Wewe bwana Suzuki. Wewe Suzuki. Wewe unakaa ndani hivyo vitu mpaka viishe Suzuki.
Bwana tunapika.
Ah. Wewe unatoka toka nje mara moja dunia inakupita hivi.
Ah.
Ndio.
Ivani. Ah, kulikoni?
Ah, bwana Suzuki, mimi nimekuja kwa swala moja tu.
Naam. Naam, naam.
Unajua kuna siku uliniambiaga kuhusu binti wa pale saluni, unakumbuka?
Naam, naam.
Sasa nataka uje unielezee vizuri. Yaani nimekuja unielezee vizuri, unithibitishie.
Aha. Sawa sawa.
Ndio lengo langu kubwa.
Sawa sawa. Unajua Ivan, mimi hapa mtaani unaniamini sana. Mtaani hapa. Na labda niseme kwamba lile jambo ambalo mimi nimezungumza si la utani. Kwa sababu yule binti mwenyewe alinifuata kwa ridhaa yake mwenyewe. Akanieleza ambalo jambo liko moyoni mwake. Akasema kwamba kiukweli nimempenda sana fundi baskeli. Basi nikamwambia basi hapo kesi imepata wakili. Nikaja kukwambia. Kwa hiyo ile swala liko sawa kabisa, halina prokushani.
Oh. Ah.
Kijumbe.
Unajua mimi kwa unataka kunithibitishia yule dada ananipenda.
Sawa?
Amenipenda mimi fundi baiskeli kabisa kunipenda.
Sawa. Amekupenda fundi baskeli. Kwani una kasoro gani? Unavaa vizuri.
Kasoro ipo.
Hivi.
Fundi baiskeli mimi.
Unavaa vizuri. Unavaa vizuri. Nyumba unayo nzuri, mke mzuri. Na wengine hawa wanakuja kama hivi.
Lakini kama hivyo.
Sawa. Sasa mimi acha kungoja niende kwanza nyumbani kwanza.
Aha.
Ila nilikuwa nataka tu uthibitisho tu, kama umenithibitishia na nipenda basi inakuwa burudani.
Mimi kama mimi nilivyokuambia kwamba anakupenda kweli kweli. Na nilichozungumza si eti ilikuwa pombe ama eti kidogo ilivurugwa vurugu, hapana.
Sasa na wewe mwambie sawa. Sawa.
Hapana.
Hamna tatizo.
Hapana, alichodai yeye labda mimi ambacho nakushauri vizuri kwamba labda uende.
Wapi? Wapi?
Siko yule.
Saluni. Ah. Tutaongea vizuri. Mimi ngoja kwanza niwahi nyumbani.
Haya. Haya.
Sababu uthibitisho nishapata. Na uhakika.
Lakini bado tunapika.
Ah, wewe endelea kupika.
Bwana wewe karibu bwana.
Endelea kupika.
Ivan.
Wewe unataka kuwa mama mwenyewe, endelea kupika.
Ah, wewe acha utani wako wewe. Ivan, fundi baskeli.
Napita. Nasikiaga wewe mwenda wazimu. Nimepata habari siku hizi unadanga kutwa nzima. Umeshindaje mke wangu?
Kwa penalty.
Ah? Hivi mke wangu, mbona unapenda kumkaribisha ibilisi katika ndoa yetu? Unashindwa kujibu kistaarabu?
Yaani hakuna ibilisi msafi wala mchafu hapa. Hivi wewe kilichokufanya leo uchelewe kitu gani? Wakati kila siku unarudi saa 9, saa hizi mpaka saa 12, kitu gani?
Sasa mke wangu jamani, mimi nimetoka kazini, bado nipokee mzigo hapa.
Sheila, ya nini kuongea na mic bila spika? Maana mtaa mzima unasikika wewe.
Halo, kama maiki haina spika, mdundo unaosikia umeusikilizia wapi?
Shogangu, sauti za vigelegele zilisikika nikaona nije kumuona mwali.
Hehe, UTI.
UTI.
Aya babu, ndani.
Hivi kwa umeamua kunitusi mbele ya huyo rafiki yako?
Umetukanwa?
Umenitusi mimi?
Umetukanwa? Ungekuwa umetukanwa ungekuwa umekaa unasikilizia utamu wa hadithi. Ndani.
Tamio kuyo.
Aya, ndani.
Mimi mwana.
Aya. Na wale wako kesho uchelewe tena.
Na wewe mama vipi? Na wewe kujipamba huko saizi unaenda wapi?
Nishangaza. Ninavyojipamba hivi, sina maliza nalala au ulijua naenda wapi?
Unamlembea nani saizi? Wakati wote naenda kupumzika.
Hivyo mume wangu, umekalili sana mtu anapojilemba tu ujue Mungu na njia. Anapojilemba tu anaondoka. Mimi ninajilemba na ninalala.
Upo eh? Basi ukishamaliza kujipamba huko unakojipamba, nikuone ulale hapa. Hakuna kwenda popote.
Ah, unajua mimi nimechoka bwana. Wewe unanigusagusa unanishika sasa hivi mimi nimechoka.
Umechoka kimwili na wewe.
Wewe muda leo tumefanya jana mpaka mimi nimekuja.
Oya jamani, nanyi angalieni maneno ya kuzungumza, muda bado huu.
Sasa
Mnaongea nini saizi?
mimi baba nika
Mnachobishana bishana nini saizi?
Hey, babu we samahani.
Ah.
Tena ukome. Unashosha manini? Sherehe iko kwa jirani. Inakuhusu. Mwenzio akifungulia redio na wewe fungulia kwako. Kama betri zako za kuanika juani babu usisumbue watu. Upo hapo. Katupe ununue nyingine, maduka yako kibao. Tena ukome.
unajua mke wangu, mbona unazungumza maneno sio kama sawa namna hiyo?
Na wewe naomba unyamaze. Naongea na huyo kisebengo alofungu na wanangoma kweli. Mwanaume aliyekuwa mkoleni. Yaani maana anatoa mineno kama mfunda mwali na usu. Kitu gani kwani?
Mume wangu. Umeona? Nilifanya najua kuongea sana. Unaongea maneno mengi utafikiria mwali. Ona sio ulivyoambiwa. Kama kijidudu cha UTI. Haya hapo sasa.
Naona.
Hebu sogeaga huko bana.
Unajua leo matatizo mimi nimechoka choka kweli yani. Umechoka choka mwili wangu?
Alafu unajua mambo mengine unayafanya, mimi nafsi yangu leo hata haijafurahi.
Ah. Sawa, sasa kama nafsi haijafurahi shida yako nini?
Kitendo alichokifanya mkeo kwa mke wangu sikipendi. Kwa kweli kweli nikwambie.
Ah. Kumbe unazungumzia masuala ya jana.
Kumbe tuongea lini?
Sasa jana wewe si ni kielele chako mwenyewe
Nimevumilia sana kwa sababu mkeo ana tabia chafu sana. Shemo anamharibu sana wife. Mkeo.
sema wanaharibiana, sio mke wangu anamharibu mkeo.
So mimi nakwambia hivi, kwa mambo aliyofanyia jana wala sijayapenda. Sijayapenda.
Hivi unajua jana kwamba wewe umeanzisha wewe mwenyewe? Wewe kuto kuvumilia kwako ndio unasababisha makelele yote haya. Unafikia chukulia ile serious, ingekuwa wewe ungefanya nini?
Mimi sijapenda unajua.
Sawa, lakini tambua kwamba wewe ndio mwanzilishi.
Mke wangu mimi hana tabia kama hizo za mkeo. Yeye ndo anayemharibu mke wangu.
Sasa wewe kilichokuuma pale ni nini?
Sijapenda. Kwa nini amfokee?
Alianzisha ni nani? Hilo tatizo aliloanzisha ni nani kama sio wewe mwenyewe? Wewe ndio oh, sijui nini nini huko, sijui nini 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 sasa.
Leo unajua mimi na wewe tumetoka mbali sana.
Wapi?
Tutakuja ndo maneno hayo.
Wapi? Kati mimi miaka kadhaa tu iliyopita nilikuwa tumboni kwa mamangu, sasa tumetoka mbali wapi? Wewe bwana, mimi nazidi naona nazidi kupandisha hasira. Tuachane nayo maswala. Watu tufungue, ila leo mimi sitakaa sana, nitakuacha. Wewe ndugu yangu.
Umeona? Kama umelitambua hilo basi hamna shida.
Tukaanze kazi.
Ila ukweli ni huo.
Sawa, ila leo mwili wangu mimi unajisikia sasa kuna nini? Kupanda ndege.
Mambo?
Poa, mzima?
Ah, salama kwema.
Kwema.
Ah, kulikoni?
Hakuna kulikoni wala kokoliko. Hivi we Suzuki, umekuwa ni mtu wa aina gani wa kunisambazia vijidudu vya UTI sugu?
Labda daktari alikuwa vipimo vyake si sahihi. Sawa, lakini mimi huwa sidanganyi kabisa. Hey.
Na huyo Rebeka unayemzungumzia Rebeka gani? Nimekutana na Manka ameniambia Rebeka hayupo ana wiki sasa. Huyo Rebeka gani? Rebeka nimeongea na Manka anasema hayupo ana wiki sasa. Rebeka huyo Rebeka gani?
Unajua nacheka, sisi tunakudharau? Hapana. Bali nafikiria ule uelewa wako. Eh? Wewe ulimaanisha kwamba ni huyu rafiki yenu nani Rebeka? Hapana. Mimi nilimaanisha huyu Ivan. Eh?
Ah, kwa hiyo yule kaka anashirikiana na mkewe kueneza vijidudu hivi vya UTI sugu.
Haswa. Haswa.
Sasa nitamkomesha.
Haswa. Na ndio maana sisi tukampa jina hilo. Kwa hiyo mama hapa sipoangalia hii jambo tafikia hapa.
Ehe, afadhali nimekuona. Hivi wewe na huyo mjinga mwenzio eti anakupenda, anakupenda. Mimi naweza kampenda fundi baskeli?
Sasa ndo hata salamu shemeji.
Naweza kampenda fundi baskeli? Tena ukome. Umwambie na huyo mjinga mwenzio, umenielewa? Sipendi. Alafu habari za kunisambazia mimi vijidudu vya UTI. Eti yo saluni ya Tunu, sijui anabondia nini, anabondia super glue, sijui kitu gani kitu gani. Tafadhali, umenielewa? Fata yako na mimi nifate yangu, namwambie huyo mjinga mwenzio akome.
Mbona taarifa ninazozisikia na hayo unayozungumza ni vitu vili tofauti, mbona sielewi?
Niacheni na saluni yangu. Uelewi eh? Uelewi.
Pita pale bana.
Wanataka habari za Tunu hapa.
Mwenyewe ananielewa nikisemaga hivyo tu.
Aha.
Basi bwana nilipopita pale sakaniita.
Ah.
Mimi nikajua labda anajipya gani. Ananiambia, jamaa yako pale yupo ofisini kwake. Nikamwambia, bwana nimemwacha pale yupo. Mimi mwanzo kila nikipita pale namwangalia, lakini sijui namna gani ya kumwanza, nashindwa. Nini
Kwanza ishi hapo. Kwa wewe in short unataka kuniambia Tunu ananipenda mimi.
Hilo swala la kuuliza tena. Yaani kwa majibu ambayo aliko ananieleza mimi, hilo sio swala la kuuliza.
Haki ya Mungu, yani Suzuki. Yule Suzuki yule kabisa yule ni mpenzi wa Mungu. Msema kweli. Mimi Suzuki alishaniambia haya mambo. Alishaniambia kabisa kwamba yule dada anani love me na wewe unakuja kuniambia hayo hayo. Hapo mimi nimeamini kabisa yani. Yaani kumbe kweli.
Basi kaongea akasema da. Aisee mpaka ikaniuma ngela kama ingekuwa kwangu.
Acha wivu, nakuja. Nakuja sawa. Nakuletea chapati, najua chai hujanywa. Ila nakuja. Nakuja, tulia hapo.
Kwa salamu hizi.
Ah, sio kwa sababu mimi nakuja. Wewe tulia hapo, mwenye baiskeli akija huyu atoe buku hapo.
Wewe ndio unaenda? Ndio unaenda?
Haya poa bwana. Hamna noma. Haya poa baba. Ah, see.
Unajua Suzuki sasa hivi nimeanza kuamini 95%. Na kuamini kabisa, na kuamini. Na kuamini.
Huo uaminifu wako umekujaje? Yaani umeanza vipi kuniamini? Umekujaje kujaje huo uaminifu wako?
Juzi nimekutana na Matisa pale. Akawa ananielezea kuhusu habari za yule binti saluni.
Habari za msiba?
Sio habari za msiba, habari za yule binti wa saluni pale. Kamwagia misifa kede kede kuhusu mimi. Hapa penyewe nilipo najisikia kichwa kizito yani. Najisi kuanguka.
Kumbe utabiri wangu ulienda vizuri.
Tabiri?
Kwa hiyo ikawaje? Hapo.
Mimi nimekubali. Mimi nachinja kama njiwa kaamua kujiingiza kwenye banda mwenyewe nafanya nini?
Sawa.
Nachinja.
Sawa. Kama umeamua hivyo, sawa. Mimi sina matatizo.
Sasa mimi nishalewa na ile misifa ujue.
Naam.
Ishanilewesha lewesha hapa. Sasa nataka niende mimi mwenyewe. Akanimwagie mwenyewe mimi hiyo misifa.
Wewe. Sawa pia. Kama mwenyewe umeamua na wewe vile vile umelizia ndani ya moyo wako. Nenda.
Sasa kesho jiandae twende wote. Twende wote.
Tena unipumu ndugu yangu, bwana mkubwa. Sawa.
Nakupumu ndio, lakini mimi nataka ukaniitie.
Tena samahani.
Nataka tu
Nakwambia hapo samahani. Hapo ndo kufishana.
wewe unaenda kuniitia tu basi, mambo mengine namaliza mimi mwenyewe.
Nikuite kitu gani? Nikwambie kitu kimoja. Hapa nilipo na madui wengi, sawa? Sasa sitopenda uniongoze dada ya madui hata kidogo.
Unajua wewe Suzuki muda mwingine unaleta utamu, muda mwingine uchungu hivyo yani.
Hamna. Utamu ina gani? Kama utamu tayari umeshaongezeka. Binti mwenyewe tayari ashaweka mambo yake wazi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu unikwenda. Mimi tena nikawa ni shahidi wapi?
Sio niitia tu mara moja.
Nikute kitu gani? Nenda bwana. Pale nenda.
Unajua wewe ukishatumia kama pombe yako muda mwingine unakuwa kama chai.
Hamna. Sio pombe. Hapa yongei pombe hapa. Chupa ya inazungumza bia.
Sasa naenda kumuita mwenyewe sasa.
Hey. Tena bwana usinishirikishe katika mambo kama haya. Eh? Eh bwana. Hapa ilipo na madui wengi. Odi.
Karibu.
Ah, shukrani, shukrani. Sijui bwana mkuu nimemkuta.
Ametoka hata hujamkuta.
Haya, okay. Nilikuwa napita hapa, ila nikaona kuna jambo kidogo nikufikishie. Maana hakika nilikaa hapa. Hapa nilikaa hapa.
Jambo gani tena hilo?
Nilikaa. Mumeo lakini nakujia siri.
Nipe.
Uwe na kaba kidogo.
Ninalo.
Haya. Mumeo ana wanasema anachepuka.
Anachepuka?
Ndio maana nikasema kwamba wewe mwanangu nikufikishie jambo hili. Sawa? Okay. Mumeo kuna dada saluni pale. Yule ndio maana toka naye kwa sasa hivi.
Mama. Yaani mimi ananilaza njaa hapa nyumbani, kumbe yeye anachepuka na ule Tunu.
Sasa mimi hayo siyajui, ila ni hili tu ambalo nimekufikishia kwa sababu lilikaa hapa kusema kweli.
Ndio. Yaani
Ila kwa hiyo kesho hiyo saluni unaenda.
hata sielewi. Ambiaje? Kesho kitawaka.
Ila samahani mama, usije ukanita. Ni wema wangu tu, wema. Kwa sababu hili lilikaa hapa.
Babu we, nenda. Nenda, madhali ushanifikishia we nenda.
Aya.
Nenda kakojoe ukalale. Mio kesho nitaenda kuonyesha mpwimbwi.
Aya. Lakini mama nifichie siri.
Yaani hivi wewe kulikoni kurudi mikono mitupu na unajua humu ndani uliacha shilingi 2000?
Hivi wewe mke wangu, unajua tangu nimekuoa unakuwa huna maneno ya busara, huna maneno ya hekima kwa mumeo. Umekuwa ni mtu wa kupanic tu, ni mtu wa kuwa na gubu, jaziba jaziba muda wote. Kwa nini unashindwa kuwa na busara? Unajua mimi ndo nimekuoa humu ndani, wewe sio mwanaume, mimi ndo mwanaume. Unajua mimi sipendi.
Umemaliza hicho ulichokuwa nakiongea? Nakuuliza umemaliza? Unaongea kama kungwi na mfunda mwali wake.
Ha?
Nyo, ila mimi nilishafundwa na makungwi 9, wa 10 ndo akaniweza. Itakuwa wewe 11. Yaani tena sitaki. Kama huna cha kukiongea naomba ukae kimya. Nadhani utakuwa umenielewa.
Hivi ushaipiga kichwa duniani hapa?
Nitakutandika kichwa hiki wewe ukaangukia huko kwenu.
Halo, utajiji una utajibeba.
Hivi unajua mwanamke mimi nitakuja nikubamize makofi humu ndani. Nitakutandika kweli, nafanyaje?
Na.
Nitakupiga kichwa hiki wewe.
Naomba hela nikanunue chumvi.
Utaenda kuangukia huko kwenu.
Sasa hili nalo tatizo. Unajua hali sio nzuri.
Oho, eti mimi kungwi.
Yaani nimezunguka leo mpaka naviona hapa nimepumzika, lakini nimezunguka leo utafuta madeni yangu kudaidai wapi mpaka sasa hizi.
Kungwi yako katika
Yaani sijapata hata sehemu moja. Yaani hali sio kabisa yani. Si unajuaga nani tu sinakupa. Sina tatizo. Eh?
Wewe mwenyewe unamcheka mwalimu mwenzako, kumbe wewe mwenyewe hamna kitu. Si ni vidudu vya UTI hiyo?
Unasema? Hivyo unataka kuniingilia? Unataka kunitawala? Hizo lugha zako nitakuja nikubutue wewe. Unanifahamu vizuri mimi? Unanijua vizuri? Mimi huwa sitawaliwi na wanawake, umeelewa? Vipi mkurugenzi?
fresh ni aje?
Ah, poa vipi? Naona leo uko vizuri. Upo kweli kiofisi hapa?
Unajua leo kabisa.
Maana mimi nimekuja muda na kusubiri.
Sasa wewe shani nikivaa hivi mimi nafungua hapa. Shati langu la sikukuu hapo nifungue hapa. Leo naenda kwa Tunu. Ulikuwa hujui eh? Ndio maana nimejilipua ndaka ikajilipue. Usikie misifa nimwagie mimi yote pale kama yote.
Kwa hiyo zikiingia ingia hapa.
Ha? Hapa hela za pancho unanitunzia, pancho sio kutengeneza.
Kwa hiyo niziweke.
Usiweke mdomoni sasa ndugu yangu. Unajua mimi mwanamke wangu namjua hana hela ya kula kule.
Kwa hiyo ukitoka hivyo utapitia.
Napitia tunaendeleza kijio, ngoja kwanza niende kwa Tunu anione na nini. Jimwage mwage misifa pale nini eh?
Lakini mlango hapo umepiga.
Sasa
Poa.
Sasa mimi ngoja niende kwa Tunu baadaye nakuja.
Ila mimi uwai basi baba. Uwai, unajua mambo yenyewe.
Sawa.
Poa.
Lakini wewe usisahau hela zangu za pancha sawa? Unitunzie.
Mzee umepiga sio mchezo.
Shemeji kwema?
Fresh, vipi hali shemeji?
Huyu mwenzako yuko wapi?
Bana alikuja hapa lakini muda si mrefu ameondoka hapa, hajaniambia kama anaenda wapi. Lakini ameondoka hapa muda si mrefu. Vipi shemeji?
Hivyo sasa shemeji ni vijidudu vinaanza kukunyevua. Kwa heri shemeji.
Vijidudu?
Ah, Tunu mrembo wa dunia.
Afadhali umekuja hapa, maana nilikuwa nakutafuta.
Nimekuja. Na mimi nimeona unapata sana shida nikabidi nije mimi mwenyewe. Kwa sababu nilipata taarifa zako kwa kina Matisa, kwa kina Suzuki. Nasikia tu kwamba unanipenda mwenyewe. Nikaona ngoja niende mimi mwenyewe. Nimefika.
Vijidudu. Mimi wewe nakupenda wewe.
Sasa ndio nimekuja jamani au?
Sikiliza nikwambie. Maneno yenu ya umbea we na mkeo nimeyasikia.
Vipi tena mbona?
Naomba usinifuatilie.
Sasa mbona nakuwa sikuelewi tena tu. Mimi nimekuja kwenye masuala ya mapenzi tena wewe unaleta tena mambo. Si unanipenda mimi? Una love me. Na umewatuma wale wote kina Suzuki, kina Matisa, unanipenda mimi. Ukipita pale kibandani mwenyewe unaniangalia angalia, unalembulia banda, nimeamua nije mwenyewe.
Wewe unachekesha, mimi nikupende wewe, alafu mkeo.
Jamani. Wewe ndo my love mpya.
Wewe na mkeo mkome. Sijui umenielewa? Ukome wewe na mkeo kunisambazia hivyo vijidudu. Wewe na mkeo ukome. Mkome kabisa kunifuatilia, mkome.
Mke wake gani? Mke gani wakati mke ndo wewe?
Huyu huyu.
Tena wewe ukome. Unajua ukome. Una kazi ya kukaa tu kumfuatilia mume wangu. Inahusu. Hichi kisamtenda unanikwenda kunifuatafuata wakati wewe ndo unamfuatilia mume wangu. Naomba ukome. Tena ukome. Umenielewa? Hichi kisauni chako ndo unacholingia eh? Hichi kisauni chako ndo unachoingia. Naomba sitaki unifuate.
Mke wangu huyu, huyu mke wangu.
Na naomba uachane na mume wangu. Umenielewa eh? Aya wewe mbwa nyumbani.
Huyu mke wangu.
Nyumbani.
Unanichekesha kweli we dada.
Toka nenda nyumbani nikukute umekojoa umelala.
Hatari.
Ndio nilale.
Eti acha kumfuatilia mme wangu. Na muda kumfuatilia mumeo mimi.
Ndio hivyo babu wewe, sitaki, ndio sitaki kunifuatafuata na mume wangu.
Na muda kumfuatilia mumeo. Nenda huko wewe, kwa mume gani hapo fundi baskeli wewe?
Kazi kukaa kufuatilia mume wenzako. Sitaki unifuatefuate, naomba.
Mimi ndo mimi nakufuata wewe, ndo Mimi tena muache kunifuata, mkome.
Nakuomba. Wewe ndio unakuta mume wangu. Mbona si ndio nimekuta mume wako, mume wangu hapa.
Mume gani pale, fundi baskeli pale kwa kutwa 1000.
Mume wangu mwenyewe Nsamboi, hata kama fundi baskeli lakini wa kwangu.
Wewe na mtu wangu mimi sina muda kumfuata mumeo.
Wewe vipi? Ndio hivyo. Ndio hivyo babu wewe sitaki.
Habari ndio hiyo hapo.
Ndio
Nendeni.
Wewe Daudi, anitoka nje kwanza kidogo. Hivi kwa nini unakuwa mbea wewe? Wewe mwanaume mzima unashindwa kuvumilia ndugu yangu. Ndugu yangu Matisa, kwani unakuwa huna akili ndugu yangu? Yaani mimi kukusimulia kidogo tu kuibia kisiri kwamba naenda kwa Tunu pale saluni, umeamua kumuita mke wangu na kumwambia upumbavu kama huo.
Wenzio kwanza wakifika wanauliza. Wewe wanafika tu unaanza kubwata, manake nini bwana?
Sio nauliza, hili swali limefanyika watu wawili hapa na wewe ndio umempigia simu mke wangu amekuja kwa Tunu kule.
Hivyo leo umetumwa wewe.
Mimi si nikwambia naenda kwa Tunu pale saluni.
Kwa unaponiona na nyamaza unaona wewe bwana unajua sana kuongea, si ndio?
Umempigia simu mke wangu kumwona mimi sina akili.
Au una nia kwamba leo hapa kazi ufanye wewe?
Ndugu yangu unaboa sana. Kama ungemtaka Tunu ungeniambia mimi Tunu namtaka.
Mimi siwezi nikafanya vitu kama hivyo, mimi na akili gani bwana? Ukijua mimi kwamba wewe unahitaji leo hapo ufanye kazi peke yako.
Wewe unamtaka Tunu, si ndio?
Kwa hiyo ndio umeitafuta sababu, si ndio? Sasa kama umeitafuta sababu wewe leo kukaa hapa, wewe ufanya kazi wewe.
Kama unamtaka Tunu ungeniambia.
Si ndio?
Ungemtaka Tunu ungeniambia kwa bwana kuniharibia mke wangu kaja kule.
Basi mimi naondoka. Mimi naondoka. Mimi najua hilo tatizo kwamba la kufanya kazi kijiwe kimoja watu wawili ndio tatizo lake hili. Sasa wewe leo fanya wewe.
Unajua kama najua watu wenye vidudu ni wanawake tu.
Si unaona ili hela ikutosheleze.
Kumbe hata mwenyewe una vidudu eh.
Hivyo ndio vijidudu kweli. Mimi niko namsikia hapa mke vijidudu nikaona kumbe unavyo wewe.
Ah.
Basi.
Sasa fine, wewe jifanye mjanja. Unajua kabisa mke wangu yule ananizingua, umemuita makusudi, amekuja saluni pale amekuja kunizingua mimi.
Ndio hivyo. Haya ni mawazo yako.
Sasa fine, poa.
Kaa.
Kwa mbea ndugu yangu. Yaani mimi nimekuja, kwa umempigia simu mke wangu kwamba aje hapa, aje anifumanie mimi kule. Ulizike wewe. Sasa nitamuinda mkeo sasa pumbavu. Kidogo tu
Nafikiri leo ndio siku hii ya kikao chetu cha kufanya suluhu. Nyie vijana yani mmekuwa mnaleta aibu sana hapa mtaani, kila siku mnagombana gombana. Kwani hasa tatizo kubwa ni nini? Eti Tunu, labda tuanze na Tunu, tatizo ni nini hapo, labda utuelezee.
Mimi mjumbe namshangaa sana huyu Sheila. Kutwa kunizalia mimi maneno. Kaenda hapa kanisema hivi na mashoga zake, kaenda hapa sio Tunu hawezi kubondi. Anaenda hapa oh sio anaweka anabandika kope na super glue. Mara sijui hawezi kusuka. Inamuhusu? Kwanza yeye aache kunifuatilia kutwa mzima kazi kunisema mimi tu. Mimi mbona siwafuatilii? Wafanye mambo yao, sitaki.
Eti Sheila, ni kweli hayo ambayo anazungumza?
Huyo mjumbe wa bibie hana lolote. Yeye ndo kizabizabi na yeye huyo bibie huyo ana kituo kibwana kimoja hivi kinaitwa Kisuzuki.
Suzuki.
Kija kimkuadie kwa mme wangu. Upo hapo mjumbe? Na hicho Kisuzuki ndo kilichokuja kunipa mimi habari kwamba mme wangu na huyu bibie leo wanakutana.
Aha. Kwani huyo Suzuki ni nani?
Nasemaje mjumbe? Ina maana wewe mjumbe kabisa wa mtaani hapo umjue Suzuki?
Sifahamu, labda
Suzuki anafahamika ndani ya mtaa huu mpaka kijiji cha pili. Suzuki anajulikana kwamba yeye ndo anasambaza vijidudu sugu vya UTI.
TI. Kwa hiyo ndio anayoeneza eneza hizi taarifa nani yeye Suzuki?
Sasa unauliza misumari kwenye duka la ujenzi?
Si. Sasa okay. Ni kwamba mimi naona ni bora tumtafute sasa huyu Suzuki. Na akishapatikana naona nitakuiteni tuje tuyamaliza haya maswala ili tujue suluhu ya hili swala. Kwa hiyo mimi nafikiri baada ya hapo Tunu, basi mimi naona wewe utaendelea na shughuli zako, tumtafute huyo Suzuki ili tuweze kuyaweka haya mambo sawa.
Sawa, hapa tumemaliza, lakini mimi mke wangu namjua huyu Sensia huyu. Tukitoka hapa mimi ataenda kunipiga huko. Atanigaragaza mimi. Mimi naomba tu mjumbe uniombee msamaha tu yaishe hapa hapa.
Piga.
Unisuluhishe mimi na yeye, atanitandika mimi huyu, atanipiga mimi. Bora niseme tu mbele za watu hapa, mbele ya rafiki yangu hapa. Rafiki yangu anajua huyu.
Eti Tunu, ni kweli kabisa anayosema mwa.
Mjumbe, Manzali umeshasema utaenda kukitafuta hicho kijidudu cha UTI.
Ndiyo.
Basi naisubiria hiyo siku.
Mwongo huyo mjumbe, ongea mbele ya mjumbe hapa, hautaenda kunipiga?
Sitaenda yani
Utaenda kunitumatuma mimi nikoroge uji nisonge ugali?
we mjumbe endelea na mambo yako, sisi tutaenda kumalizana wenyewe nyumbani.
Uongo huyu, ataenda kunipiga mimi.
Jamani, lakini ili swala kama kweli unalifanya Sheila kwa mume wako sio vizuri, lakini naomba ili hivi vitendo visirudie tena. Sawa jamani?
Sawa.
Haya.
Mimi mjumbe naondoka, lakini nikisikia tena maneno mtaani wamenisema, tutajuana hapo hapo, na sitaki wanifuatilie kuanzia hivi leo.
Ndiyo. Hapana, haya tumeyamaliza eh. Sawa, haya.
Sipendi kabisa kunifuatilia.
Tunu na wewe, maneno yashaisha bado unayazalisha mengine, au ndo vijidudu vinakunyemelea ndugu yangu?
Wewe.
Nilishakukataza maneno yako. Vidudu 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 manake nini?
Jamani, hapa mnajua mpo kwa mjumbe hapa. Kwa hiyo sio mnazungumza mnaanza tena kukwazana.
Sitaki nisikie vidudu vidudu hapa.
Yaani mjumbe mimi ningekuwa kama ndo namri kama rafiki yangu huyo, ningepiga sana makofi. Piga makofi, buruza buruza mtaroni, tupa kule.
Hapana, sipigane, utakuwa umetoka nje ya sheria. Kama kuna tatizo lote linajitokeza lazima mnafika kwa wazee, mnaweka sawa.
Ningepiga piga. Unajua rafiki yangu unalala sana wewe.
Sio mnapigana pigana, sawa jamani?
Sawa mjumbe.
Haya.
Tuondoke, usinipige lakini.
Twende.
Yeah. Ndugu yangu, mbona malalamiko yanayoletwa mara kwa mara yanaonyesha kwamba ni wewe ndiye mke wako ndiye anahusika katika kueneza habari hizi na wewe mwenyewe pia unachangia katika swala hili. Ni kwa sababu gani?
Unajua mjumbe, hapo mna sababu. Cha kwamba hili swala mwenyewe nashindwa kulipatia majibu. Sijui ni mdudu gani huyu wa UTI ambaye anaingia kuivuruga ndoa yangu. Tangu nikutane na hichi kibinti hichi cha saluni hichi, nasababisha mambo yangu yanakuwa yanaenda vurugu vurugu, ndoa yangu inavurugika. Na kwa mimi mwenyewe nashindwa kupata majibu kwa kweli, sielewi.
So, sasa labda unavyofikiria au labda mimi ninavyoona ni vyema kama wangeweza kupatikana hao wahusika ili kuweza kulipatia suluhu ya jambo hili.
Wahusika inawezekana ndio, lakini kupata wahusika na kueleza sio tatizo.
Naam.
Ili tuue kabisa hili swala na kupata suluhisho lilokuwa sahihi, mimi nadhani ni kutafuta chanzo kwa mambo yote haya.
Ndio. Sawa.
Tukipata ule mzizi wenyewe, mimi nadhani matawi yatakuwa hayana nguvu.
Basi sawa, naomba lishughulikie hilo swala ili liweze kuisha.
Sawa, nashukuru kwa hilo. Ila sasa kingine afadhali nimekutana na wewe ni kwamba nilikuwa nagusia kwamba jirani yako yule mwambie kuku wake wale sio wanakuja kuja pale nyumbani pale.
Ndio. Ndio.
Lazima atakuta anapungua mmoja mmoja. Sawa.
Sasa inawezekana labda kuna chochote kule kinapatikana pale kwako.
Sasa kinapatikana ndo kwake kwao kule.
Ndio hivyo, unajua kitu chochote hawezi kuja.
Lakini nimeshamtaarifu tayari akipungua mmoja ni sina kesi.
Haya bwana, haya sawa.
Fanya mimi bwege. Suzuki kaja kuniambia unatembea tu. Na siku hiyo nimekukuta pale saluni.
Ndio. Na mimi sijabisha, ndio saluni nitaka nikasuke. Twende msibani.
Kwa hiyo unanihakikishia kabisa unatembea naye.
Sasa kama wewe mke wangu unasuka twende kilioni, mimi kwa nini sisuke twende msibani?
Yaani wewe unajifanya kwangu wewe, eh?
Sio kwamba kutembea naye nimetoka naye hapa mpaka kwa mangi, tatizo nini?
Unatembea naye kimapenzi, wewe usinifanye mimi chizi wewe.
Mapenzi, eti mapenzi, sikuogopi kwamba mke wangu wewe niko naye huko ndani.
Wewe mimi mwenyewe sikuogopi. Yaani hapa tunaliamsha mpaka asubuhi. Unasemaje kwa mfano?
Unaniamshia mimi mpaka asubuhi.
Ndio naliamsha.
Sasa hivi mimi
Wewe vipi wewe? Kila siku unanifanya mimi bwege. Kila siku kiguna njia kukufuatilia wewe.
kwani mimi na wewe nani kaolewa?
Yaani tumeoana kiufupi.
Aliyeolewa nani? Kwa hiyo umenioa mimi.
Tumeoana, sijasema tumeoana.
Umetoa mali wewe. Sasa sikia.
Kwani vipi?
Wewe Suzuki anakupaisha bichwa lako.
Ananipaisha kaja kuniambia alichokiona. Anipaisha kitu gani?
Sawa, twende kwa Suzuki.
Twende, jiandae twende.
Twende. Sasa Suzuki akikukataa na kupiga mabao na kukaribisha, buruza buruza njia nzima. Utanitambua mimi nani?
Tutatambuana.
Ngoja nibadilishe nguo afu utaniambia.
Habari ndio hiyo. Badilisha na mimi nibadilishe.
Unautana na mimi wewe.
Yaani nakwambiaje, yaani huko ndio utaenda kunieleza kila kitu.
Sasa nikueleze nini sasa?
Twende tukaandike huko.
Wewe mimi kutembea naye kwa tatizo nani?
Ndio unatembea naye.
Sasa kutembea naye barabarani wewe una tatizo.
Kutembea naye kimapenzi wewe vipi?
Sasa wewe kimapenzi kivipi wewe? Kwani mimi sikuogopi wewe kama ni jasiri ndani?
Ndio wewe uniogopi na mimi sikuogopi. Wewe vipi?
Wewe sasa twende kwa hiyo Suzuki wako wewe.
Twende.
Na wale ukuta Suzuki ni mwongo na wapiga mabao wote utajua mimi nimepoa.
Twende. Twende. Kama unaweza. Twende.
Na kupiga kichwa mimi wewe.
Nipige.
Twende twende kwa Suzuki, twende. Twende.
Wewe vipi?
Twende. Muone vile.
Twende ndio twende.
Na wale wako Suzuki ana nini? Wako wewe.
Twende.
Wewe. Usini Unajua nishakwambia mimi mke wangu mbovu bwana. Ehe. Jumbe. Heshima yako kwanza mjumbe. Salama.
Sasa ndio mkokotane namna hiyo kama walevi, sababu gani sasa?
Wewe mke wangu huyu unamjua, haina haja kumzungumzia zaidi.
Sawa sawa.
Tumeamua twende kwa Suzuki huko.
Ndio.
Tukayamalize leo mambo yote kabisa.
Basi mimi naona na mimi niwepo katika huo msafara ili twende kule, kwa sababu mimi ni mjumbe, niwepo pale ili tulisimamie ili swala kisheria zaidi. Au nasema kisheria zaidi.
Mimi mjumbe sina shida na wewe.
Sawa sawa.
Labda sijui mke wangu hapa, lakini mimi sina tatizo kabisa na
Aya, aya, ngoja tumsikilize naye.
Shughuli haina kadi.
Na.
Yeye tu na mwili wake. Hebu twende.
Sasa usinipelekeshe sasa.
Twende.
Taratibu sasa, unajua tupo na serikali bwana. Wewe unanipeleka.
Na afadhali na mara yako nakuja na nikiligundua hili jambo leo ni la kweli. Hapa patashika.
We dada unasemaje? Dada samahani. Dada samahani, umenielewa eh? Samahani kabisa, mimi sio malaya. Alafu usinione nimenyamaza kimya kila siku unalopoka lopoka ovyo tu kaniona mimi sina nguvu.
Jamani.
Ukufunzwa eh? Sasa kama hujafunzwa leo nitakufunza. Alafu umenielewa, sikuogopi. Sio kwa vile nanyamaza kimya ukaniona mimi sijui kitu gani kitu gani, sikuogopi.
Jamani.
Umenielewa eh?
Jamani, hebu acheni hapa, tumekuja kwa ajili ya kumfuata huyo Suzuki. Kwa hiyo tusianze tena fujo hapa.
Kabisa mjumbe, mimi naona hapa hamna haja hata ya kuzozana zozana wala sijui kufanya nini. Hapa tungegonga mlango, atoke huyo Suzuki, tumsuzue sasa hapa. Alafu ugomvi uishe.
Basi sawa.
Tumchane makavu huyo Suzuki ajue.
Basi sawa, ngoja.
Mjumbe gonga mlango.
Hodi hapa. Asante. Asante sana. Salama kabisa. Asante sana.
Karibuni.
Asante sana.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo? Habari za hapo?
Safi, karibuni.
Samahani, Suzuki tunamkuta?
Mkiniambia nini akina nani?
Mimi ni mjumbe Masimba, naishi hapo mtaa wa pili na hawa ni raia zangu. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kumtaka huyo Suzuki kwa sababu
Baba mngeniambia kwa ufupi.
ndio
Suzuki kafanya nini?
kidogo kuna baadhi ya taarifa ambazo zimesababisha mtafaruku kidogo kwa raia zangu. Sababisha tafrani kwa
Yaani dada iko hivi. Suzuki ananigombanisha mimi na mke wangu, anasababisha familia yangu mimi inakuwa varangati mpaka dakika hii sielewani na mke wangu hapa, mara sijui na huyu Lulu, sijui nani nani huyu dada huyu, yaani nimekuwa tafalani.
Kwanza poleni na safari.
Sasa tumekuja tumfuate hapa, tumkalishe hapa, tuambie ukweli.
Kwanza poleni kwa safari.
Asante sana.
Suzuki mnamsemea nyie.
Ndio.
Ameshanigombanisha mimi na ndugu yake humu ndani.
Umeona?
Suzuki mimi ni shemeji yangu.
Sawa sawa.
Pia Suzuki mimi ni shemeji yangu. Suzuki ni mbea. Mtaa mzima anajulikana. Atoa neno la huku kupeleka huku. Ana madeni kila kona.
Ndio.
Hivi ndio kamtafutia nauli hapa, ameondoka. Hivyo Suzuki hapa ni hayo.
Sawa. Jamani, nafikiri mmesikia wote.
Umeona sasa mke wangu? Tatizo lako unakuwa mbishi mbishi, unapenda kunionea onea tu.
Yaani mtu nimethibitishiwa kabisa.
Sasa umethibitisha kwamba usimuone kama Suzuki ni mbea mbea. Unikome.
Basi jamani, mimi naona kama nilivyosema tunahitaji amani. Kwa hiyo twendeni, tutafanya utaratibu mwingine wa kumpata huyo.
Ndio uache kunifuatilia.
Hapana, acheni, tutaenda tutazungumza.
Tulitembea mpaka sokoni tu. Tulitembea.
Jamani, karibuni. Hapa ndio nyumbani.
Asante.
Kikubwa jamani, nafikiri yaliyozungumzwa kule wote tumeyasikia na wote tuna masikio. Kwa hiyo mimi nafikiri tumefika hapa ili tuweze kuyamaliza haya maswala ili tufikie mwafaka, at least tuwe na amani katika mtaa wetu. Nafikiri yule aliyekuwa anakusababishieni maswala haya ya ugomvi mmeshamsikia na mmedhibitishiwa hata pale tulipoenda.
Kabisa.
Mimi nashukuru sana kwa hili jambo kufikia hapa kwanza. Maana yake hata pale kijiweni nilikuwa mambo yangu hayaendi kabisa. Yaani biashara zangu zilisimama. Ila namshukuru Mungu hapa tulipofikia. Na imani hata mambo yangu sasa kidogo yatakuwa afadhali.
Hata mimi sina tatizo katika hili mjumbe.
Naam.
Kwa kuwa nilikuwa na jazba sana kutokana na maneno ambayo yanamuhusu mume wangu. Na unajua kitovu cha mapenzi ni wivu. Ila nashukuru sana hadi hapa tulipofikia.
Na mjumbe ana wivu kweli huyu.
Naam. Hata mimi namuona, nimemwona.
Mke wangu wivu anao. Hata mimi mwenyewe mjumbe nashukuru sana.
Sawa.
Nashukuru kwa kulifuatilia hili mpaka hatima yake.
Sawa.
Na pia mke wangu nakushukuru sana kwa kuwa mwelewa, alikadhalika na Tunu vile vile kule.
Ndio.
Nawashukuruni sana. Mimi mwenyewe nimefurahi sana mjumbe kwa sababu ndoa yangu sasa hivi inakuwa na amani. Nitakuwa naenda kazini kwa amani, narudi kwa amani na mambo mengine yataenda safi kabisa.
Sawa. Ili.
Na ili kuhakikishia kwamba nimefurahi, shika kidogo hichi. Utakunywa hata maji.
Asante.
Nimekupatia, sijakuonga.
Sawa.
Na sijatoa rushwa.
Sawa.
Nchi yetu hairuhusu rushwa, serikali yetu hii rushwa hapana kabisa.
Mwisho.
Sasa si tukuache mjumbe.
Sina, mimi nashukuru.
Sababu serikali yetu hairuhusu rushwa.
Sawa sawa. Basi kwanza mimi nashukuru, yani mimi nashukuru zaidi kwa sababu kitendo cha nyinyi kuelewana katika mtaa wetu inaleta amani. Kwanza ukizingatia nyinyi ni vijana, haileti maana mkiwa mnagombana gombana katika mtaa huu.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nafikiri baada ya hapo hakutakuwa hakuna la ziada, kila mtu aende kwake ili tukaendelee na shughuli zingine jamani. Sehemu zetu zinakuwa na amani.
Hamna tatizo. Mke wangu, twende tukalale sasa hivi.
Sawa.
Twende mjumbe.
Jua kali.
Naenda kulala.
Haya, safari njema. Haya.